Ni Mei 30 mwaka 2024. Msikilizaji na mtazamaji wa MTV, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, na machache kati ya yale mengi ambayo utapata wasaa wa kuyasikiliza ni pamoja na zaidi ya wapiga kura wapya 224,355 wanatarajiwa kuandikishwa katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mkoani Kigoma.
Kwa wakati tunaelekea kwenye uboreshaji, kuna mambo kadhaa ambayo tumeyafanya. La kwanza ni kuongeza kwa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kwa sasa vituo vya kuandikisha wapiga kura vitakuwa 40,126, itakuwa imeongezeka kwa sababu awali vilikuwa vituo 37,814. Katika vituo viongezeka kwa Tanzania bara vitatumika vituo 39,709 na kwa Zanzibar itakuwa 417. Vituo viongezeka ni vituo 2312.
Na gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Cirimwami ameomba vijana wazalendo kuwa na mwenendo mzuri wa kutoingia katika mambo ya uhalifu.
Ulitumikia nchi inafurahi, lakini mwisho unafungwa. Kwa ile ndio maana tuko tunawaarifu wafate vitendo ya kawaida, wasiingie mu mambo ya ujambazi, ya kuiba, ya kubaka wanawake au ya kuua watu kwa kusudi aseme wako wanapiganisha adui.
Msikilizaji na mtazamaji, hayo ni machache tu kati ya yale mengi ambayo utaenda kuyasikia katika taarifa yetu ya habari, na kwa niaba ya wote utakaosikia, mimi ni Tryphon Odas na karibu sana.
Endelea kusikiliza MTV.
Mapigano makali kati ya muungano wa FARDC Wazalendo na waasi wa M23 yameripotiwa tangu asubuhi mapema hii Alhamisi Mei 30 mwaka 2024 huko katika milima ya Kimoka Sake wilayani Masisi. Na Dege Mlemba amezungumza naye Gospini Simwirei, mwanamemba wa shirika la raia akiwa katika kambi ya wakimbizi ya Mugunga.
Hali ni ya pambano tangu usiku 3h du matin, 4h du matin, mapambano ilianza pale. Wahuni wa M23 walishambulia ngome za FARDC na wazalendo, na ndio maana tangu asubuhi mapema sana 5h kuko milio ya risasi na mabombe kubwa kubwa ambazo zinasikika hapa Mugunga, kwa sababu ndio ninapatikana kwa sasa, na wablese wanakuwa wengi sababu kumeanguka bombe mingi pale Sake na Mubambiro. Wanapigania mwele milima yenyewe inaegemea anteni kule ng'ambo za Murambi, ng'ambo ya yule ya Kimoka na zingine sehemu za milima yenyewe inaegemea Lutobogo mu aksi ya kuendea Mushaki na ingine milima yenyewe inaegemea Ngumba mu aksi ya kuendea Kirotshe Shasha Minova kule.
Kwa sasa wakimbizi wanaoishi katika kambi mbalimbali huko Mugunga wanaishi katika hali ya wasiwasi kuhofia maisha yao, huku wakiomba serikali kufanya nguvu ili waweze kurudi katika vijiji vyao.
Hali ya wakimbizi ni wasiwasi sana, sababu wako wanazania tena hawa wa M23 watasukuma tena mabombe zianguke kwenye kempi sa vile zile za tarehe 3 ya mwezi wa 5 ambazo ziliua watu wengi kwenye kempi hapa Mugunga. Halafu sasa ni kusema watu wote wako na wasiwasi, wako na oga mwingi sana, na hata kwa sasa kuna mtu mmoja mzaniwa ambaye wameweza kushika hapo kwenye Gunga pale kwenye kempi na wameweza kupiga kwa mawe kwa hasira kubwa sana. Tunachotamani ni kuona guvernema yetu imefanya chote ambacho kinawezekana na kuweza kupiga huyu adui M23 sagisi inawezekana kabisa, wampige wasiachililie mpaka sie tupate amani na turudie kwetu. Ndio ombi yetu kubwa ambayo tunaomba kwa guvernema yetu ya Kongo, kwa sababu tumeona tumechoka huku kwenye makampi, tumeteseka sana.
Na huko Kanyabayonga, baada ya mapigano makali kati ya jeshi la serikali ya Kongo na waasi wa M23 kwa kushirikiana na majeshi ya Rwanda RDF, vijiji vya Rusoa, Kikuku na Ruhara, Kivu ya Kaskazini, hali imeonekana kuwa tulivu tangu mchana wa siku ya leo. Hali hiyo ya vita iliyosababisha raia wa eneo kuhama makazi na wengi wao kukimbilia katika mji mdogo wa Kanyabayonga, wengine kijiji cha Kirumba wilayani Lubero. Muhindo Tafuteni ni mratibu wa mashirika ya haki za kiraia wilayani humo, amedai kuwa jeshi la FARDC limetangaza kujipanga kuwakwapua kiasi cha waasi hao na kudhibiti upya vijiji ambavyo vimedhibitiwa na waasi wa M23. Muhindo Tafuteni amezungumza na Hassan Chawere wa MTV.
Ni Ni hali ya wakimbizi toka Toa maeneo yote ya chini mwa Kanyabayonga, wakaaji walitoka na wanaonekana Kanyabayonga, hata wakielekea hali mpaka Kirumba na kando kando.
Kwa sasa viongozi wanasemaje kwa kuwalinda hao wakimbizi?
Ngambo ya serikali ni kupana tu pongezi, wakisema wabiri jeshi iko najiandaa itafanya iwezekanayo ili waweze wakagomboa tena zile maeneo, lakini raia inakata tumaini ikiona idadi ya wanajeshi ambao walikuwa hapo na ikiona hali ambayo walishikuta, imani inaenda na iko napunguka.
Kwa sasa maeneo yale ambayo ilikuwa ikizuka mapambano ni wanani ndio wanaongoza?
Lusoa yawezekana wanajeshi na wazalendo wangali wanadhibiti Lusoa, lakini maeneo zingine ni mikononi mwa maadui.
Na tukisalia huko Kongo, tunaeleza kuwa gavana wa Kivu Kaskazini Meja Jenerali Peter Cirimwami ameomba vijana wazalendo kuwa na mwenendo mzuri, kutoingia katika mambo ya uhalifu. Amesema hayo wakati wa mafunzo ya wazalendo iliyoandaliwa na MONUSCO katika mji wa Goma.
Yenye tunaweza kukamata ni kusema kama vita haiko tu silaha, vita ni pia mwenendo, le comportement. Kubadilisha mutu nayo ni vita kabambi, na ile kubadilisha mutu inatokana na ujuzi ya MONUSCO ikwe natusaidia kusudi wawafundishe wazalendo namuna wanaweza kuepuka shida inaweza kuwatokea kesho. Juu naweza kuwa shujaa kesho, unapigania nchi, lakini kama uliipigana vibaya hata miaka 20 nyuma wanaweza kukutia ku justice na unakuwa condamné. Itakuwa kama ulitumikia bure, ulitumikia nchi inafurahi, lakini mwisho unafungwa. Kwa ile ndio maana tuko tunawaarifu wafate vitendo ya kawaida, wasiingie mu mambo ya ujambazi, ya kuiba, ya kubaka wanawake au ya kuua watu kwa kusudi aseme wako wanapiganisha adui. Kwa kupiganisha adui inafaa kukuwa na mwenendo mzuri ile yenye raia inafurahia.
Omar Abauti ni chifu mkuu wa ofisi ya MONUSCO katika mji wa Goma, amesema lengo lao ni kuwapa mafunzo wazalendo waweze kuheshimu haki za binadamu.
C'était trois séances, on a échangé. C'était juste des échanges entre eux et les partenaires locaux. On a discuté les sujets de droits de l'homme, de droits humanitaire international, des conduites et disciplines et aussi la protection des enfants. Et c'est très important qu'on garde ces mesures, ces principes entre nous, surtout quand on est dans un milieu où il y a beaucoup de civils. Pour nous, c'est la deuxième session qu'on organise avec les partenaires. On va continuer avec ces sessions s'il y a un besoin. Ce qui est important ici, on a mentionné ça aux participants, que c'est des sessions et c'est de formation de enseignants. Ça veut dire il faut qu'ils rentrent chez eux pour échanger avec leur groupe, avec leurs partenaires, dans leur village, dans leur quartier, pour assurer que ces points-là sont passés et les autres, ils vont bien comprendre tous ces points-là.
Utakumbuka kuwa warsha iliyofanyika Jumatano Mei katika mji wa Goma kwa ushirikiano wa serikali ya Kivu Kaskazini. Na zaidi ya wapiga kura 224,355 wanatarajia kuandikishwa katika zoezi la uboreshaji la daftari la kupiga kura wa daftari la kudumu la wapiga kura mkoani Kigoma unaotarajia kuanza kufanyika mkoani Kigoma tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 kwa muda wa siku 7. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Kigoma, mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Ramadhani Kailima amesema wapiga kura hao ni ongezeko la asilimia 21.50 ya wapiga kura milioni 10,043,281 waliopo kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Wakati tunaelekea kwenye uboreshaji, kuna mambo kadhaa ambayo tumeyafanya. La kwanza ni kuongeza kwa vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kwa sasa vituo vya kuandikisha wapiga kura vitakuwa 40,126. Itakuwa imeongezeka kwa sababu awali vilikuwa vituo 37,814. Katika vituo viongezeka kwa Tanzania bara vitatumika vituo 39,709 na kwa Zanzibar itakuwa 417. Vituo viongezeka ni vituo 2312. Na kwa mkoa wa Kigoma vituo kwa sasa vitatumika ni 1162.
Na vimeongezeka vituo 69. Wakati wa uboreshaji wa mwaka 19-20 vilikuwa vinatumika vituo 1093. Nawapongeza viongozi na wananchi wa mkoa wa Kigoma kwa kupata fursa na kupokea kwa mikono miwili taarifa ya uzinduzi wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura itakayofanyika hapa mkoani Kigoma tarehe 1 Julai 2024.
Amesema tume hiyo imechagua mkoa wa Kigoma kufanyia uzinduzi huo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mwamko mkubwa wa wananchi kujitokeza katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mwaka 2019 mwaka 2020.
Kwa sasa tumeboresha mfumo wetu wa uandikishaji ambao kwa sasa kuna watu wanaweza kujisajili kuanza kuboresha daftari lao taarifa zao kupitia simu ya mkononi au kompyuta, na mfumo unaitwa Voter Registration System OVRS. Na kwa sasa tunatumia mfumo BVR kit, kwa tunatumia mfumo wa Android tofauti na BVR kit za mwaka 2019-20 kwa kutumia mfumo wa Windows. Utaandika namba yako ya mpiga kura, utaandika mwaka wako kuzaliwa, utaandika namba yako ya kitambulisho cha NIDA, utaandika na namba ya simu ambayo unatumia kwa sasa, ili ukamilisha kutuma tume itakutumia token ambazo utatumia zile kwenda kituo cha kuonyesha wapiga kura. Leo utakamilisha taratibu zingine, kusaini document na then kupigwa picha na kupewa kadi yako. Lakini yule ambaye anahama taarifa kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine hatahitajika kwenda na kuonyesha namba ya NIDA. Atakayofaa tu ni kwamba ataandika namba yake ya kitambulisho cha mpiga kura, ataandika mwaka aliozaliwa, ataandika namba ya simu ambayo anatumia kwa sasa, atabainisha kata gani ambayo anataka taarifa zake zihamishiwe, then baada hapo atatuma tume itamtumia token, then anaweza kwenda kwenye kituo chochote ambacho amepanga kwenda kubadilisha taarifa zake kwa maana kusaini na kuchukua kadi.
Bwana Kairima ameongeza kuwa katika zoezi hilo makundi yote yenye sifa ya kuandikishwa yatapata haki ya kuandikishwa katika daftari hilo, ikiwemo wafungwa waliohukumiwa kifungo cha chini ya miezi 6, na kuwa kwa sasa mtu anaweza kuboresha taarifa zake katika daftari hilo kwa kutumia simu janja. Katika uzinduzi wa uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na baada ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inatarajia kuwa na wapiga kura milioni 34 na laki 746 na 638 kwa nchi nzima. Na msikilizaji na mtazamaji wa MTV, taarifa hiyo ndio inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote ambao umesikia kwa siku nzima ya leo, mimi ni Tryphon Odas, lakini kukumbushe tu tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Hadi wakati mwingine, asante na kwa heri kwa sasa.